3 years endeni Kiharu, bado utarudi ka useme Kiharu bado ni pale pale. Mimi najua mtu kama Ndindi Nyoro hata tolewe pale. Ndindi Nyoro kama ni mbaya ni namba 3, ni namba 3. Kama out of 200 and something MPs hata ndiye alikuwa namba 100. Na hii namba 100 unatoa namba 2 una replace namba 100. Mr. Speaker, as usual, I'm Kennedy Songa Songa. Speaker, maneno ni mingi sana. Nitamaliza na ya Kalonzo nikisaa Kanyaga na Ruto. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, mahali Kenya imefika saa hii, usiogope, na kama unaogopa enda na huyo watu wenu huko. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, hata saa hii najua hapa we have teachers. Kuna mtoto kweli, kusema tu kweli, watu wametoka class 7, next year anafaa ingie class 8. Na unapata kama mwalimu ako na plan na huyo mtoto atavuruta mini kuwe juu, na huyo mtoto ndio unasikia umemfanyia transfer, na unaleta ule mtu anakuwa tu namba last. Huyu namba last unafanya naye nini? Tumia akili. Hakuna vile unaweza kwa serikali, ukiingia kitu ya kwanza unatoa ule MP alikuwa anafanya development, alafu unaleta sijui Atandi. Kwani Atandi bwana pale inataka mtu anafanya kitu. Mr. Speaker, wacha tupee Atandi time, wameingia mlango ya nyuma na Mungu alalangi. Kitu ya mtu ukichukua kitu si yako, ndugu zangu, ukulangi. Ukulangi, watu wanalia na jina yako wako wengi. Wewe utachukua pesa na ukule, na sikudanganyi. Chukueni huyu Alego Usonga, after 3 years endeni Kiharu, bado utarudi ka useme Kiharu bado ni pale pale. Mimi najua mtu kama Ndindi Nyoro hata tolewe pale. Ndindi Nyoro kama ni mbaya ni namba 3, ni namba 3. Kama out of 200 and something MPs hata ndiye alikuwa namba 100. Na hii namba 100 unatoa namba 2 una replace namba 100. Mbona kuchukua hata Mark Nyamita alikuwa namba 11. Bro, mimi najua Babu Owino hataki mambo ya kudandia kitu ya mtu, angechukua juu yeye alikuwa namba 1. Juu at least utoe namba 2 uweke namba 1. Na hiyo ni transfer ina gani? Transfer ina gani? Unachukua namba 1 unafukuza, unachukua namba 150 unaleta hapa. Alafu sasa unasema hadi nataka development. Development gani? Development gani unataka? Alafu sasa hii tukisema Ruto ataenda nyumbani, mandugu zangu, mimi najua Ruto anaenda.
Hey.
Najua hawa watu vile wanakasirika, kukasirika na sisi tulibarikiwa na mdomo. Watu wa kutoka Lake hapa, mandugu zangu, sisi tuko na mdomo. Kitu kidogo hivi tunaweza sema ati kwa kweli. Hapa tu ndio tulisema baba ataanguka EU. Karibu wameleta mpaka maombi hapa. Na walikuwa wanataka kutugonga. Maombi ilifika, alianguka ama kuanguka? Alianguka. Nikimalizia bado, wale sisi tunakaa kama Thomas. Tunakaa kama Thoma.
Swali
Huyu disciple wa Yesu Kristo.
Nani ako na swali?
Thoma,
swali hapa.
Hakuna swali.
sawa.
Swali?
Wacha kuja na swali yako.
Unauliza swali na anaongea vitu hakuna.
Songa songa, si
Uliza swali.
Ingia ndani, ingia ndani.
kwa mambo ya president ama Raila. Jana Salasya alisema, alisema
Kuja kuja.
Sauti.
ati Babu Owino ni molo wa Ruto kwa hii serikali. Juu yeye alitolewa kwa komiti ya health, lakini Babu Owino hapo. Unaweza sema nini kwa hii?
Salasya alikuwa kwa komiti ya agriculture.
Agriculture.
Akapelekwa kwa aenda pige huko.
Kwa catering.
Alafu Mr.
Aenda pige chapati.
Sasa amesema
Speaker, inform member ya kwamba mwenye amewekwa kwa ile nafasi ya nani
Mr. Speaker, ya
Ya
ya Ndindi Nyoro ni mtu mwenye amefanya
Ndindi Nyoro.
accounting.
Let me tell you one thing.
Babu Owino
unajua songa songa.
Sasa we nyamaza tu, nyamaza tu. Mimi nasema hivi. Kwani Luoland Wale ma MPs hapa Kenya, kwani Atandi ndiye amesoma accounting peke yake? Hiyo ni swali la natuuliza hapa.
Hesabu.
Hati amesoma tu accounting. Kama ni hivyo, John Mbadi alikuwa na bweka bweka hapa kama ako nje. Alipewa nafasi ya kukuwa Minister of Finance. Hapo wajamaliza hata one year, 1.3 imepotea. Mtu ako hapa anasema hiyo ndi. Mimi nasema hivi, kuna mtu just go to
Songa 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 songa. Songa songa.
bwana, wacheni feeling.
Songa songa. Tunataka facts. One ni 1 point what?
Nasema hivi, 1.3 trillion ilipotea kwa treasury period vile aliingia within 18 months.
Ya ilipotea period gani? Period gani?
Kwani hao mtu anajua nini ni ukweli?
Mbadi amekaa miezi ngapi hapo?
Mwezi 8, badi mwezi 8 vile 8 months, I'm sorry, 8 months, I'm sorry.
Mbadi. Na wewe umesema 18 months. So Kiswahili si mdomo chetu.
Mimi namwambia watu kweli, Mr. Speaker, Mr.
Ndugu yangu, kukua wewe nani?
Speaker, wacheni feelings, tuseme tu kweli.
Assist feelings. Watu wanakuinform, wewe uko na feelings.
Ndiye nasema hivi,
Wewe uko na feelings, usigeuzie feelings zako watu wengine.
sawa, nasema hivi Mr. Speaker, najua always wewe uko pande ile, na kama wewe unipee time, unipee tu time.
Wewe wewe sikia, songa songa, order. Order, order, songa songa. Hautakuja kupanga hapa nani mwenye kwa.
Nimesema 8 months, 8 months,
Order, order. Oh, songa songa. Wewe sasa ndio unakuja na feelings.
si feelings.
Songa songa.
Hapa tuko ndani ya bunge. Tuko ndani ya bunge. Songa songa, tulia. Tulia. Mtu tuko hapa kudiscuss, kwa inform.
Oya, order, order.
Kuelimishana ndio tuko hapa.
Ndiye nasema
Hataki kujua uko upande fulani ama upande fulani.
sasa ndiye nasema Mr.
Mtu akikuelimisha, tulia, mtu akuelimishe.
Speaker,
Kama anadanganya, kuja na fact yako ya kusema ni ukweli.
ndiye nasema within saa hii wale watu waliingia kwa serikali akina Oparanya, akina Joe wako na how many months saa hii kwa siako kwa hapa?
Usipange mtu uko saidi hii saidi hii. Waliingia mwezi gani?
Waliingia vile Gen Z walitoka tu saa hii wako na
Mwezi gani?
Mwezi gani?
unaona saa hii fanya hivi.
Mwezi gani? Kuwa informed.
What saa hii we Ken, nothing you know about hesabu. I'm telling you the truth.
How many months?
Saa hii hao
Wewe unajua hesabu.
How many months?
watu wako na 8 months.
Which month?
Saa hii wako na mwezi kama 9. Saa hii wamebaki na mwezi ngapi?
Mwezi ngapi?
Wamebaki na mwezi 2, wanamaliza 1 year kwa kiti yao.
Ati mwezi kama
Mwezi 2.
sikia sasa.
Saa hii wamefika ya 9. Mimi namwambia watu, kwani Mr.
So endelea na nini yako, endelea na nini yako.
Speaker, nikuulize, Gen Z waliingia kwa parliament mwaka nini?
Endelea kuongea na nini yako.
Mwezi gani? July. July next year, last year. Alafu after that walikaa how many months, then nani? Ruto akafukuza wale wengine ndiye akachukua kina John Mbadi. 2 months. Alafu piga hesabu sasa wako na how many months kwa kiti? Eh? Wacha feelings bwana. Mimi nataka si 6 months.
Sisi 6 months.
Si 6 months. I'm telling you the truth. Si 6 months.
Nini ngapi? Songa songa.
Nasema hivi Mr. Speaker.
Umeambiwa ni Julai.
Wacha nimalizia.
Twende pole pole.
So long as pesa ilipotea.
Tupige hesabu pole pole.
Na
Umesema Ken ajue hesabu.
Yes.
Tupige na wewe hesabu pole pole.
Eh.
Si walifanya Julai.
hakuna noma, wewe kuja basi uongee bwana.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe hujui kuongea na unataka kuja basi uongee. Waache ni feelings. Hey, wakuje basi waongee.
Acha feelings. Wewe songa songa, acha feelings za watu wengine.
Wakuje basi waongee.
Acha feelings za watu wa nje.
Protect me basi.
Sasa wewe achana na feelings nao. Deal na mimi, deal na mimi.
Protect me. Eh.
Yes. Wewe tulia. So, wewe order, order.
Si TikTok, TikTok.
Wewe order.
Hata Raila kwa TikTok.
Wewe tulia.
Nini? Usiogope, sisi wote ni wanaume hapa. Eh, unaogopa nini? Ukuja basi uongee, ndio hii.
Wewe songa songa.
Ndio hii, kuja basi uongee.
Songa songa nini bana na wewe?
Hakuna bwana. Just protect me, Mr.
Leta hiyo wewe.
Speaker.
Oh, songa songa.
Eh.
Kuna kitu umekuja nayo. Na order, umekuja na karakta ingine.
Order, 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 order.
Umekuja hapa na karakta.
Oya wewe.
Order, order, order.
Kuna jamaa hapa anapiga kelele sana.
Order, tulia. Umekuja order.
Order, order, order.
Umekuja na karakta ingine hapa ya kuleta fracas ndani ya bunge.
Si kuleta fracas.
Ni kuleta fracas.
Mr. Speaker, kazi yako ni kuprotect.
Hapana. Mimi
Eh.
Huwezi protect.
nakuprotect bado una haki na mtu mwingine huko nje.
Na hawa ndio wanaongea mbaya.
Wewe tulia, angalia huku.
Sawa.
Wewe unatulia, unaangalia huku.
Basi, will forgive.
Yes. So tulia hapa. Oh.
Achieve target gani?
Tulia.
Kuja basi uongee. Sasa anaongea nini?
Wewe, wewe achana huyu.
Mbona basi ongee?
Wewe wacha speaker ndiye anakuprotect.
Tulia hapa. Mimi ndio nakuona.
Mimi
Deal na mimi.
Wewe wacha speaker.
basi na yeye basi sawa, nimetulia.
So tulia. Songa songa, tulia.
Speaker protect songa songa.
Nani? Asama.
Ndio.
Wewe tuambie ya kwamba sitaki mimi niongee. Tuambie ya kwanza Gen Z walienda maandamano mwezi gani?
Gen Z waliingia parliament tarehe 25 mwezi wa 6 2024.
Mwezi wa 6 2024.
Yes.
Ikakaa miezi ngapi?
Miezi 2
Ndio serikali mpya hawa watu wengine wakawa
ndio wakatoa cabinet.
Wakaongezwa kwa serikali.
Mudavadi akabaki kuwa cabinet secretary peke yake, hao wengine wakaingia 2 months later.
2 months later, mwezi wa sita, so which means waliingia mwezi gani?
Waliingia mwezi wa 9 ikianza.
Mwezi wa tisa ikianza. So kutoka mwezi wa tisa mpaka saa hii ni miezi ngapi?
Mwezi wa 9 ni au mwezi 2.5.
Miezi 6.
Mwezi sasa hiyo ni hesabu kidogo.
So songa songa, tulia.
Sasa kati ya hii
So tulia, tulia, songa songa. Tulia. Tulia.
sasa kwa hiyo calculator ndio tunaletea.
So wewe umesema
Ah, Mr. Speaker.
order.
Wacha kukaa bias, Mr. Speaker.
Umesema miezi 18.
Wacha kukaa, wacha nimesema si mwezi 10, nimesema mwezi 8 saa hii.
Umesema miezi 18. Wewe
Vile wali wacha niongee basi.
songa songa.
Wacha nimalize time yangu.
Sisi tunakusikiza.
Wacha nimalize time yangu.
Maliza.
Mr. Speaker, let me talk.
Order, order. Wewe.
Order, order.
Protect me from those goons, bwana. Hey, protect me from those goons.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna kelele ingine hapa. Kuna kelele hapa.
Wewe songa songa.
Withdraw and apologize, Mr. Speaker.
Tulia.
There is no good here. Mr. Speaker, hao watu kama wako na plan wataki niongee.
Bwana, kuna mtu ametumia hapa abusive language.
Waseme tu.
Ni nani?
Tunataka kuongea bwana.
Kuna mtu ametumia hapa abusive language. Ni nani huyo?
Mimi nimesauza jina hata kama wataki niongee bado.
Ni nani wewe ametumia abusive language? Eh?
Jina ifai kuita is good.
Ni nani? Tulia pale.
Kwa basi unipe tu hata hao watu basi unipe tu basi punishment.
Ah, tulia. Tulia.
Apologize first. Ah, siwezi apologize bwana. Unipe basi ni nini niende. Umeleta nini?